Kwa jina naitwa Stiden Rwebangira, ni mjumbe wa bodi ya REA, wakala wa nishati vijijini. Leo tulikuwa na ujumbe hapa Morogoro pamoja na jumbe zingine zinaendelea katika mikoa mingine kwa ajili ya kufuatilia miradi ya umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili. Kwa Morogoro tuna wakandarasi wawili, mmoja anaitwa Steg ni wa Tunisia ambaye alikuwa upande wa Morogoro vijijini, na vile vile tuna kampuni ya Kichina ambayo inaitwa HNXJDL ambayo yenyewe ilikuwa na fungu lililokuwa linahusisha ana mafungo mawili. Fungu la 17 ni wilaya ya Mvomero, Ulanga na Malinyi, na fungu la 16 ni Kilombero, Kilosa na Gairo. Sasa huyu Stegi, huyu Mtunisia, yeye alikuwa na vijiji 83 wilaya ya Morogoro vijijini ambaye ameshamaliza vyote. Kwa hiyo yeye mpaka sasa hivi ametekeleza kwa 100%, lakini changamoto iko kwa huyu Mchina ambao mpaka almost sasa hizi miezi 18 kuna fungu la 16 ambaye ametekeleza tu 27% na fungu la 17 ametekeleza 38%. Kwa hiyo kwa ujumla alikuwa na vijiji 146 katika hizo wilaya, katika haya mafungu mawili, lakini mpaka sasa hivi ameweza tu kupeleka umeme kwenye vijiji 36 na mkataba wake unafikia kikomo mwezi Februari.
Anaitwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi, lakini pia ni katibu wa bunge wa mkoa wa Morogoro. Kimsingi kwa ujumla wabunge wa mkoa wa Morogoro hasa hususan wilaya ya Gairo, Kilosa, Mvomero, Malinyi, Kilombero na Mlimba hatujafurahishwa kwa kasi ya mkandarasi huyu kwa sababu yuko nyuma sana, yuko nyuma sana ya muda, na kuna maeneo ambayo alikuwa anatakiwa kwa ujumla, kwa maeneo yote alikuwa anatakiwa kuwa juu ya 90%, lakini kuna maeneo ambayo yuko chini ya 25% na loti nyingine yuko chini ya 40%. Kuna hatua kadhaa ambazo kikao hiki kimeadhimia kuchukua. Moja ya hatua hizo ni moja, kuhakikisha kwamba huyu mkandarasi hataongezewa mkataba kama ulivyo. Kuna penalty ambazo na kuna athari za kimkataba ambazo anapaswa kukubaliana nazo, ikiwemo kupunguziwa workload kwa maana ya mzigo, coverage ya kazi, lakini pia kuhakikisha kwamba anatoa commitment ya kukamilika kwa hiyo kazi ndani ya muda ambao unaenda kukidhi matarajio ya wananchi wetu.
Mimi naitwa Antipas Mgungusi, ni mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro. Kwa kimsingi tumeweka misimamo kama ambavyo mwenyekiti wa kikao amewaelezeni. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanafanyika na wakubwa wao ambao wanafanya maamuzi huko China, then watatuambia nini cha kufanya na sisi tutaweka msimamo wetu wa mwisho na kuwaambia vile ambavyo tunataka. Lakini mwisho kuna uwezekano kuvunja mkataba au kuhakikisha kwamba ana outsource, kwa maana anapunguziwa majukumu, anapewa mkandarasi mwingine amalize kwa wakati.